Amen. Wacha tuanze sasa kama watu wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama salama ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni wa 14. Ningeliweza kusoma mstari kuanzia 22, lakini nitasoma mstari michache tu kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kuanzia mstari wa 27 hadi mstari wa 30. Aliye na nakala ya Kiswahili anaweza kusoma kuanzia mstari wa 27, na kama hayupo ninaweza soma kwa Kimombo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma kitabu cha Mathayo Mtakatifu 14 27 hadi 30.
Yes. Yes.
Inasema hivi: Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. 28. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kusema,
Kuzama.
Akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Bwana bariki.
Ongezea 31.
31. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenyewe Imani haba, mbona uliona shaka?
Hebu tengeneza hapo pastor, inasema
Ewe mwenye imani haba.
ewe mwenye imani hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Bwana kwa sababu ya maneno haya. Ni maneno ambayo tumeyasikia na tume